Naam, wapenzi watazamaji, karibuni kwa mada yetu ya leo kutoka studio yetu ya hapa Finfinne, na niko na mgeni maalum. Naam, mgeni wangu, hebu jitambulishe kwa watazamaji wetu na tuendelee na kipindi yetu maalum ya Amka Afrika.
Asanti ndugu mtangazaji wa OBN kuwa umenikaribisha katika studio ili tuzungumzie habari changamoto ambayo linapatikana katika bara la Afrika. Mimi jina langu naitwa Nirenganya Ibrahimu. Mimi ni mwikazi wa Addis Ababa.
Juzi kulikuwa na uchaguzi mkuu uliofanyika huku nchi wa Somalia. Kuna rais aliyechaguliwa anaitwa Sheikh Hassan. Kwa hivyo mtazamo wako kuhusu uchaguzi huo?
Asanti ndugu mtangazaji, unaniuliza kuhusu habari ya nchi jirani inaitwa Somalia. Nchi ya Somalia imepata matatizo muda mrefu sana. Kuna miaka zaidi kama 20 imepita tangu kwa utawala ambaye alikuwa anaitwa Mheshimiwa Siad Barre. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi kama Waafrika tunawaombea ndugu zetu Mungu awasaidize wapate usalama na usalama huyo ili waupate ya walazimu kwanza wenyewe wawe na nia ya kuupata wao, kwa sababu usalama unawapata wale ambao wana nia ya kupata usalama, kwa sababu kwanza wao ndugu zetu wa Somalia ni Waislamu, huwa Waislamu wanajua sana, wanaendea kunako maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani na mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kuna aya ambayo wanaifahamu wao au Waislamu kwa ujumla. Allah anasema inna Allaha la yughayyiru biqaumi hatta yughayyirukum ma bi anfusikum. Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu hawezi akawabadilikia watu mpaka wabadilishe yale ambayo yako katika nafsi yao. Yaani watu wakitaka usalama kwanza inawalazimu wao wawe wanautaka na wawape ndugu zao au jirani yao wapate usalama. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu iko tayari kuwapatia usalama na kila mambo yote ambayo wanaikusudia wao, Mwenyezi Mungu nayo yakusudia mema, Mwenyezi Mungu yakupatia. Ndugu zetu kama gisi ulivyosema, wamefanya uchaguzi akapita Mheshimiwa Sheikh Hassani. Sheikh Hassani ana majukumu mengi ya kuwarudisha wa Somalia wote wao kitu kimoja bila kutizama tofauti zao, kwa sababu tofauti zao ni zao kama wa Somalia, lakini yeye ni msimamizi, rais, kiongozi wa Wasomalia wote. Inamlazimu atumike kwa juhudi kubwa ili awaunge wawe kitu kimoja, kwa sababu watapokuwa ni kitu kimoja itawasaidiza wapate usalama, wafanye waende kwenye maendeleo yale ambayo waliwapita, kwa sababu palipokuwa vita muda mrefu kuna mambo mengi yamewapita, lakini atapokuwa yeye ni kiongozi wa nchi bila kutetea chama fulani itakuwa vizuri sana, na Mwenyezi Mungu amwezeshe aongoze vizuri, na Wanaafrika wote tuko nyuma yake, Wakati atapokuwa anaongoza vizuri, tuko nyuma yake na tutamwombea kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atamwezesha.
Marhaba, naam, asante sana ndugu yangu. Hebu tufafanulie kuhusu diplomasia ya watu na watu, diplomasia ya siasa na diplomasia ya kiuchumi kati ya Afrika Mashariki kuanzia zamani hadi sasa. Tunaweza zungumza kuhusu biashara, diplomasia ya watu ya kijamii na kisiasa. Viongozi haswa viongozi wa sasa wafanye nini ili waboreshe amani na pia diplomasia kati yao.
Kitu kilichokuwa muhimu sana katika bara la Afrika, kwanza Afrika ilikuwa inahitajia watu wako wawe wamoja, kwa sababu ukitizama Afrika gisi ilivyokuwa kuanzia kusini, kaskazini, magharibi ya Afrika, wote matatizo ukienda kuyaona ni matatizo, wana matatizo mamoja. Ukiona Afrika gisi ilivyokuwa ni nchi ambayo watu wa kimagharibi ambayo walijigawia ili wafanye yani ukoloni. Utakutana nchi ambayo haikufanyiwa ukoloni ni nchi kama moja au mbili kihistoria, ama wanasema kiukweli, kwa sababu sisi tunaishi katika nchi ya Ethiopia, ni nchi ambayo hawakuifanyia wakoloni, hawakuweza kufanikisha ili walete ukoloni katika nchi hii. Sasa kuna virus ambayo wakoloni ambayo walioziweka katika nchi yetu ya kutufanya kama sisi tuwe watu wa pekee, yani wapweke. Kila nchi ijimudu, ifanye kivyao, inapofanya kila jambo inajinasibisha kama nchi yao. Hawakuwafungulia wala wakoloni wanifanya mambo ili tusiwe kitu kimoja. Na unapotizama mtu anapokuwa yeye ni umoja, anafanya mambo yake kama umoja, kufanyikisha kwake ni kudogo kuliko kama kufanyikisha watu ambayo watu wawili au kundi la watu limejiunga fasi moja, wakaweka nguvu zao pamoja, elimu yao, fikra zao, kutakuwa utofauti. Lakini kwa sababu wao wazungu wanajua sababu, sisi wa Afrika tukiwa kitu kimoja, kama gisi ulivyosema, fikira zetu tukiziweka fasi moja, tuwe na soko moja, tuwe na mwelekeo mmoja, tutakuwa watu wakubwa katika dunia hii kama wao. Lakini wao gisi wanavyokuwa, sijui kama ni wajanja, kama tutawaitaaje, wenyewe mambo yao hujiweka fasi moja, na kila mwenye kukataa kujiweka fasi moja na wao wanajua gisi ambavyo wanavyomfanya mpaka inamlazimu mpaka ajiunge na wao. Sasa diplomasia ya kileo, wakubali wala wasikubali, inalazimika watu tuwe kitu kimoja, watu tuwe na soko moja, tuwe na boda moja, tuwe na nchi moja. Hii mipaka ambayo walioiweka wakoloni wazungu ya kutufanya sisi tuwe wapweke, hiyo wakati wake imekwisha. Lakini wakati huyu inalazimika Afrika iwe nchi moja, kwa sababu wakati tutapokuwa nchi moja, matatizo yetu tutayajua vizuri sana, kwa sababu ikiwa wewe uko ndani ya Ethiopia, Wewe umetaka kufanya mradi wako Kenya, umetaka kufanya mradi wako Somalia, umetaka kufanya mradi wako Djibouti, umetaka kufanya mradi wako Eritrea. Manake wewe kama hapo pote uko na usalama, uko huru, unasikia sio mpaka ubakie fasi moja, kwa sababu fasi moja unaweza ukabakia, huenda hiyo fasi kuna vizingiti fulani fulani, lakini ukienda fasi nyingine utafanyikisha. Inalazimika mipaka ifunguliwe, tuwe na soko moja. Na sana sana kila watu washaona umuhimu huyo, lakini kuna kasumba ambayo sisi wa Afrika ama viongozi wetu wa Afrika huwa wanasema maneno na mikataba kimaneno, lakini kivitendo ikifikia inasitishwa, ama kuna misukumo nyingine nyingine hatujui inatokea wapi, unakutana vinabakia katika maandishi, katika nyaraka, lakini katika vitendo hakuna. Sasa kivyangu mimi ninaona kuna umuhimu wa nchi kwa nchi watu wafanye mikataba ya kufungua kufungua. Unajua kila nchi inakuaga iko na utaalamu wao, ina vitu vyao ambayo vipatikani katika nafasi nyingine. Sasa kama Kenya wamejikita kunako mambo ya kibiashara sana, inalazimika sisi twende tunufaike katika mambo ya biashara. Kama Ethiopia imejikita kunako mambo ya teknolojia, inalazimika Wakenya waje hapa ili wapate teknolojia hapa. Yani tutakuwa chenye hatuna tunakitoa fasi fulani, hilo litatusaidiza sana katika maendeleo ya Afrika.
Nikurudishe huko, hebu tuambie ama utufafanulie kuhusu DRC, historia ya DRC, maisha ya watu wanaishi. Tunaifahamu kutoka historia. Kuna DRC ni nchi iko na rasilimali nyingi tajiri, hata kuna ingine kuliko dhahabu na rasilimali muhimu sana, lakini wananchi bado wako katika hali mbaya na kuna ukosefu wa usalama huku. Na hebu tufafanue kuhusu utamaduni wenu huku DRC.
Unaposema DRC, DRC mfano wake katika Afrika, tunasema Ethiopia. Ethiopia sisi wa Afrika tunaita ni mama wa Afrika. DRC ni uti wa mgongo wa Afrika, kwa sababu DRC kunapatikana utajiri ambayo hupatikane katika nchi hata moja kamwe ulimwenguni. Kwa sababu ya utajiri huyo ambayo tuliopewa na Mwenyezi Mungu umesababisha DRC iwe ni nchi ambayo imepata matatizo tangu huko kale, wakati DRC inapata uhuru. Tulipata kiongozi ambayo ana elimu na anaona vision ya mambo ambayo ya huko mbele, ambayo Patrice Lumumba akakuwa anataka Kongo iwe ni nchi ambayo yenye thamani, wananchi wa Kongo wawe ni watu ambayo waerevu, ambayo watakuwa ni watu watakuwa kipaumbele katika bara la Afrika. Lakini alipokuwa na hisia hizo, kuna watu ambayo wa kimagharibi hawakubaliana na wao, yaliyotokea ulimwengu unayajua, wakakuwa wameleta shida ndani ya nchi ya Kongo mpaka hivi shida. Kuna eneo watu wanauliwa, mauaji ya kikatili. Ukija kutizama yamesababishwa na nini, hayo yote unakutana ni kwa sababu ya rasilimali ya nchi ya Kongo imebeba. Nchi ya Kongo kwa ulimwengu wa leo, vitu ambavyo vinahitajika katika ulimwengu ili hawa ambayo wanaongoza ulimwengu wanaonekana ni watu hodari, mabingwa wa ajabu, yote huja kuyapora katika nchi ya Kongo. Kongo unapoisema rasilimali zake huwezi ukazieleza wala huwezi ukazimaliza, lakini watu ambayo wanahukumu ulimwengu hawatakii usalama Kongo. Mfano, imekuja jeshi la Umoja wa Mataifa lina miaka zaidi ya 20 liko pale, limetumwa pale, lina waaskari zaidi ya 20,000, linakuja pale ili linakuja kulinda amani, lakini tangu ajie amani imezidi kuzoroteka,
Kwa nini?
kwa sababu wenyewe ukweli wa mambo, kama wao wakiwa wamekuja kulinda amani, zile mipangilio yao ya kuipora Kongo hawawezi wakafanyikisha. Amani inapokuwa ipo ndani ya Kongo, watu wakajimudu, wakafanya mipangilio yao kama gisi vitu ambavyo wanavyovihitajia, hawatopata njia ya kupora mali ya Kongo. Ndio maana usalama katika nchi ya Kongo ni mgumu sana, na penye matatizo penye yako yanajulikana, lakini hakuna kitu ambacho kinachobadilika.
Naam, shukran. Na ni nini kinahitajika kwa wananchi wa Kongo wanaoishi nje ya nchi, haswa wa diaspora?
Inalazimika Wakongomani inawalazimu wawe ni wazalendo wa ziada, wafanye uzalendo, wasiitupilii nchi yao, kwa sababu nchi ni heshima. Mtu asiyekuwa na nchi hawezi akaheshimika kamwe. Au ndugu zetu madiasporas wako nje, wako upo, wameenda huko ili waelimike yale ambayo hawakuyapata katika nchi ya Kongo, lakini wakati walipomaliza kupata elimu, kila yeyote diaspora ambayo ana jambo lolote ambayo anaweza kuchangia, inamlazimu achangie katika nchi ya Kongo, kwa sababu hakuna ambayo watakayeendeleza nchi ya Kongo isipokuwa ni wao. Mfano tunaweza kutizama kama Ethiopia, mashallah kuna maendeleo kadhaa wamefika eko, na hayo wameyafikia eko kwa sababu ya madiaspora. Juzi juzi katika huyu mwaka kuna changamoto ambayo ziliyotokea sana katika nchi za magharibi. Mlisikia kuna kilomita kama 30 washike mji wa Addis Ababa.
Uingiliaji wa kati.
Wanatoa habari ambayo sio habari za ukweli, lakini hizo habari waliozikadhibisha zisiwe ukweli ni madiasporas wa Kiethiopia, miongoni pakiwa anayeitwa Hermela, akaanzisha movement inaitwa No More. Wakaenda fasi zote kwenye mabalozi za huko Ulaya wakiwa na Amerika, wakasema acheni kuingilia katika mambo yetu, mnasema uongo, na kweli imethibiti kama ni waongo. Unasikia, kama wangekaa kimya Wasifanyi jambo, mambo angekuwa mabaya zaidi sana, lakini walionyesha uzalendo uliokuwa wa juu, na inalazimika ndugu zetu wa Kongomani na wenyewe wafadhilie ndugu zetu wa Ethiopia.
Tukirudi hapa, tunazungumza kuhusu hali halisi ya Ethiopia, na wewe mwenyewe ni Muethiopia, unaifahamu historia ya Ethiopia, na juzi kulikuwa na vita kati ya wanajeshi wa Ethiopia na kundi la kigaidi la TPLF, na hata tunasikia wanajiandaa kuanza vita tena. Wao wanapata nini kutoka hii vita na changamoto na fursa, ili watu wa Tigray wako katika hali tata, hawana usalama, hawana kitu ya kula, lakini wao wanajiandaa, wanaishi katika, kama ulivyosema, watoto wao wanaisoma nje ya nchi. Kundi hii ni wachache tu wale wameitumikia rasilimali za Ethiopia, wameiba, wamepora mali ya watu, na sasa wanajiandaa kufanya vita na wananchi wa Ethiopia.
Kuhusu habari za kuhusu Ethiopia na changamoto imezipata Ethiopia, lakini kuna hatua ambayo ilikuwa imeanzishwa na serikali ya Ethiopia, watu kuikaa kwenye meza moja wajadiliane kuhusu matatizo wayamalize, kisha wafikirie mustakbali wa Ethiopia na Ethiopia. Nadhani Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa amefungua meza kama hiyo, lakini baada ya siku kidogo tunasikia kuna tatizo zingine zinatokea, kama gisi ulivyosema hao TPLF wanasema hivi, wanaanzisha vita nyingine ambayo wanasema wanataka wawe huru. Sasa kilicho kikubwa, unajua watu hutofautiana fikra. Kuna watu wamoja wanasema sisi tunaona hivi ndio vizuri, wengine wanasema ndio vizuri. Mimi kivyangu mimi nasema njia ya usalama ni njia ambayo usalama upatikani siku moja, na inalazimika usalama kwa sababu ni kitu kikubwa, inalazimika pawe nguvu nyingi za ziada, wakati mwingi sana, watu wasilali sana kwa sababu ya kutafuta amani. Hao hao TPLF ni hata wao ni wa Ethiopia, hakuna mtu ambaye anaweza kukataa kama ni wana wa Ethiopia, wana haki katika nchi hii, wapate usalama katika nchi hii, wapate vizuri katika nchi hii na wenyewe. Lakini watu wana haki kutoka kwao, wapate usalama kutoka kwao, wasibugudhiwi, wasiharibikiwi mambo. Wao wakitaka usalama wawape wengine usalama, kwa sababu hakuna mtu yoyote aliombiwa kivita, yani awe ni mfanya vita mwenye kutopata usalama. Hakuna mtu wowote. Usalama, kila mtu wowote anataka usalama, kwa sababu anavyovifikiria vyote hawezi akavipata bila kuwa usalama. Sasa ningali mimi naomba serikali ya Ethiopia iendelee kwenye mpango wao wa kutafutisha amani ya kudumu kunako wa Ethiopia, kwa sababu Ethiopia kama gisi tunavyosema ni mama wa Afrika. Wakati itapokuwa iko na usalama, Afrika itapata usalama. Wakati tofauti za ukabila zitakuwa zimeisha ndani ya Ethiopia, wa Ethiopia wote, wa Afrika wote Hizo tofauti zitaisha. Lakini wakati mama ana watoto zake wana tabia mbaya, ni waroho, hawapendi watu, wana ubinafsi, basi hata jirani wataambukia tabia moja mbaya. Ninawaomba waendelee katika meza ya majadiliano, hata ikiwalazimu gharama nyingi wazikubali, hata kama kuna vitu fulani watajidhili. Kama wao vijana wa Amara wameona kama njia ni ya kukosesha watu amani na usalama, wakaona ni njia ndiyo vyema, lakini wajue kama na wao hawatopata usalama, kwa sababu unapomnyima mtu usalama na wewe uwezo ukaupata kamwe. Ingekuwa katika kujiunga wanaona watafanyikisha kama gisi walivyowatangulia walifanya, lakini ukitizama hawajafanyikisha, manake ni hali tu kuendeleza kuiweka Ethiopia katika hali isiyokuwa na usalama na wana Ethiopia kutokuwa na usalama. Mi naona kama kuna njia nyingine ambayo wanaweza wakafanya, ambayo wanakutania kwa Waethiopia wote wawe na salama na usalama na mustakabali yao iwe nzuri. Hiyo ndiyo njia ambayo inaweza kuwa njia nzuri, kwa sababu vita, kuna saa wewe unafikiria wewe ni hodari katika vita lakini kuna saa huyo ambao unayogombanisha anaweza kuwa ni hodari kukushinda wewe. Yale yote ambayo ulikuwa unategemea katika njia ya vita, kumbe yakawa mabaya zaidi sana. Kumbe njia nzuri ambayo ni njia ya majadiliano. Majadiliano yanawezekana yasiwe sasa hivi, lakini saa ingine, kesho, mpaka watu wakafikia kunako natija, mambo mazuri. Kwa nini kila siku vita? Kwa nini kila siku vita? Vita hakuna mtu ambaye inamnufaisha. Unasikia hata yule ambaye unaona amenufaika ana vitu, lakini kuna watu ndugu zake, rafiki zake ambayo aliwapoteza. Anapoikaa yeye anafikiria kumbukumbu zao warafiki au ndugu zake, ana dosari katika roho yake, lakini hawezi kukuambia. Lakini njia ya vita mi naona kama sio suluhisho la usalama katika nchi ya Ethiopia, kwa sababu Ethiopia ipate usalama wa vitowe, kwa sababu heshima, hadhi ni kuwa na nchi ambayo Ethiopia na Waethiopia wao na usalama
Naam, na ulikuwa unatuambia kuhusu majadiliano na serikali ya Ethiopia inajiandaa, iko na mpango inaitwa mazungumzo ya kitaifa. Hebu tufafanue kuhusu umuhimu wa mazungumzo wa kitaifa ama majadiliano ya kitaifa na ina faida gani? Kwa hivyo serikali inasema iko tayari, hata kuna kamati wameanza kazi yao ya kuwaletea wananchi wa Ethiopia. Kuna makabila, kuna watu katika madini tofauti wanaoishi hapa nchini Ethiopia, na kuna kanuni na sheria ya nchi, lakini kuna ukosefu wa usalama. Kuna watu wanasema Ethiopia ni nchi ya lugha moja, kuna watu wanasema nchi Ethiopia ni watu wanaofuata dini moja. Unaifahamu. Kwa hivyo majadiliano ya kitaifa ina umuhimu gani kuhakikisha ama kuboresha amani ya nchi hii?
kabisa. Hilo ni jambo nzuri sana ambalo halihitajiwe katika nchi ya Ethiopia, ni jambo linahitajiwa kwenye bara la kwetu African pote, watu kuhusisha mambo yao wananchi.
Ni jambo nzuri ambalo likifuatwa kwenye misingi na kanuni ambayo ziko vizuri, hilo litaleta natija na ninaweza likamaliza migogoro yote iko ndani ya Ethiopia. Kwa sababu nchi kama tulivyosema hapo awali, nchi imejengekwa kunako vitu vitatu. Nchi imejengekwa fasi, eneo. Yaani unaposema Ethiopia ina fasi inaanzia na penye inaishia. Na hiyo nchi haiwezi kuwa nchi mpaka iwe na wananchi. Na nchi hiyo lazima iwe na viongozi. Yaani kuna viongozi, wananchi na kuna nchi. Na viongozi hutoka ndani ya wananchi. Hawawezi kuwa viongozi kama hakuna wananchi. Na nchi haiwezi ikawa na nchi kama haina wananchi. Na wananchi hawataitwa wananchi kama wananchi, lazima wahusishwe wananchi. Lakini tofauti ilivyokuwa, ndio maana kumetokea matatizo, watu kuwa jambo kama hilo hawakulipa kipaumbele umuhimu, na lina umuhimu mkubwa sana. Wameenda kunako mifumo na sera zingine. Utakutana nchi ina wananchi, lakini wana viongozi. Hao viongozi wamechukua majukumu na mamlaka ya kila jambo lolote bila kuwahusisha wananchi wala bila kuwashauri. Ndio maana utakutana matatizo yanakuwa makubwa, na ndio maana utakutana hizi vita, matatizo yote wanayo wa Afrika au ulimwenguni yamejengeka kunako hivyo. Kila nchi yoyote duniani ina rasilimali zayo. Kila nchi yoyote utasikia iko na bajeti ambayo wanaifanya bajeti ya kila mwaka, wataendeleza mambo aje. Lakini utakutana hiyo bajeti ambayo wanainufaika nayo, hiyo bajeti ni viongozi wa nchi tu. Utakutana kiongozi umoja katika nchi fulani fulani anapata pato la kupata kama wananchi wa kawaida 100. Mtu ana mshahara ambayo mshahara wake unaweza ukasababisha waraia 100 unaweza kuendesha maisha yake, inapata mtu mmoja. Ndiyo maana wananchi au wenye wapo, hata iweaje, hata ukiwaambia kitu utakiwaambia umewapa kwa nguvu, kwa force, wanakuogopa wewe kwa sababu ya nguvu unayo na mamlaka unayo, lakini hawakuheshimu kama wewe kiongozi wao ambaye unawatendea haki. Ndio maana utakutana shari na fujo na fitna zote ambazo zinatokea duniani zinatokea hivyo, ni rasilimali au nchi inatumiwa na watu fulani, ikisha wengine inakuwa ni nyongeza, yani hawana thamani katika nchi. Ndio maana utakutana matatizo ni hayo. Mtu mmoja ambayo ni Mwethiopia ama mtu mmoja ni Mkenya au mtu mmoja ni Msomalia au mtu mmoja ni mtu wa Djibouti, yani ana milki ya kulingana, ukiiweka katika thamani katika maisha ya watu, mtu mmoja ana milki ya watu kama milioni ya Waethiopia. Tena yeye ni Muethiopia. Vitu vyote, vitega uchumi, vitu gani vyote, mali zote anazipata katika Ethiopia. Hivyo vitu ye mwenyewe binafsi, na yeye tayari anapokuwa na vitu atakuwa iko na haki zaidi kuliko watu wote.
Hizo haki nani kikweli alizoziwapa kama sio wenyewe wanazijipa? Kwa sababu inasemekana uhakika Mwethiopia yeyote akiwa ni Mwethiopia lazima awe na haki na Mwethiopia ya kulingana. Sasa kama serikali ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed amefikiria hilo, kama watu waikae wa Ethiopia wajadiliane, pawe katiba au pawe tume ama pawe watu wazunguruke katika mikoa fasi zote katika vijiji na vitongoji vya Ethiopia, wafikiri, wasikie maoni ya wananchi, ewa matatizo yako aje, yanatokea wapi kabisa. Akifanya hilo jambo kabisa, atakuwa amefanya jambo kubwa na atakuwa amewapa wahaki wa Ethiopia. Watasema tatizo imetokea hivi, imetokea hivi, tutaimaliza hivi, ni hivi hapo, lakini sio mpaka utolewe kama gisi tunavyozoea, yani uamuzi akiwa kiongozi fulani, kwa sababu yani hivi ameongoza hivi, ameamua hivi, anaweza kaamua kama yeye, lakini hakumaliza tatizo hilo kabisa. Mwenyezi Mungu aliwawezeshe walifanye hilo, litaleta natija kubwa katika nchi ya Ethiopia.
Naam, wapenzi watazamaji, nadhani mnafahamu kuhusu majadiliano na pia mazungumzo yetu hapa studio, na tukiendelea na mazungumzo yetu, hebu utufafanulie kuhusu Africa, Pan African Media iko na umuhimu ama kuna media mbalimbali nchini Ethiopia, Afrika na hata ulimwenguni, lakini hatusikii kuhusu ubora wa Afrika, uongozi bora wa Afrika na kiutamaduni wa Afrika. Hebu umuhimu wa Pan African Media kwa ujumla na kwa nchi yetu.
Umeuliza suala zuri sana na suala muhimu sana. Inalazimika kivyangu, sio ombi, inalazimika na kuwa kwanza hakuna, mimi ninaweza kusema, sijui ninaweza nikasema wamesahau ama ni uzembe wa viongozi wa Afrika. Inalazimika pawe media za Kiafrika ambazo zinatangaza habari za Waafrika, kwa sababu katika ili watu wa kimagharibi na Wamarekani ili watufanye kama sisi ni matekwa au watu wao, mpaka wadhibiti kama sisi wajue kama ni sisi ni watu wao, na kila mwenye ametofautiana na wao wanamuita mgaidi, ni kwa sababu wametumikisha kuna silaha kubwa sana ambayo ya media. Media imewasaidiza sana wazungu kufanyikisha katika mambo yao, na zile media za kwao zile ambayo wanasema CNN, France 24, BBC nini, kuna mtu ambaye anaijua bwana, kama kupata habari pale basi habari hii ingine ni uongo.
Ya
Lakini uhakika wa mambo mfumo wa habari ama watangazaji wa habari ama waandishi wa habari sana sana zinazopitia kwenye TV, kwenye luninga ama kwenye redio, kuna jambo linawalazimu wajue. Mfano hivi tuko tunafanya kipindi na huyu ndugu yangu mwandishi wa habari, haimaanishi haya yote niko nazungumza yote atayaweka kwenye TV watu wayasikilize. Hapana. Baada ya kuwa ameshika kipindi, ataenda afanye uchambuzi kwenye maabara zake. Kuna maneno ambayo atakayeweka yeye, anaona haya ni yana muhimu, haya yatajenga hivi vitu gani, na kuna yengine ambayo atakayetoa. Na akiwa iko na bosi wake lazima ayapitishe mpaka yasajili, ili ajungue yale ambayo yeye anayetaka, ambaye atakayemnufaisha, ndiyo ambaye Baada ya kuyajungua yote ndio wanayapitisha kwenye TV ama kwenye radio. Sasa ikiwa CNN ama BBC ama VOA ama France 24, hizo hizo ni na wao, kama umepata habari kuna nafasi ambayo wanaenda kuijungua, unasikia kama ni ya kuwapiga vita hawawezi wakaikubali, kama wanaiweka kando, wanaweka za kuwasemea. Sasa habari sio kila habari yote ambayo unaiona kwenye TV yote ni habari ya ukweli. Ni habari ya ukweli wao, ni habari ya ukweli wao ambayo wanaitaka wao, sio habari ya wenye walimwengu ambayo wanataka. Sasa wenyewe wanaweza wakachukua kama nchi moja katika Afrika ambayo haikubaliana, hawakukubaliana na wao, wakaweka kwenye media wakasema ile nchi ni wagaidi, ile nchi ni watu hawaendie kwenye haki za kibinadamu, ile nchi bwana, wakaisema ulimwengu mzima mpaka wakaichukia ile nchi. Tena ukweli wa mambo si ukweli. Sasa inatulazimu Africa Media pawe Pan African Media ambayo inaeleza habari ya utamaduni na uzalendo wa Kiafrika ieleze, kwa sababu kuna jambo moja ambalo ninakumbuka. Kuna habari ambayo wanasema mikataba ya kimataifa ya kuhusu haki za kibinadamu ama mikataba ya kimataifa ya kuhusu haki za watoto ama mikataba ya kibinadamu ya kuhusu haki za wanamke ama mikataba eti sheria za ulimwengu, sheria za kimataifa. Hayo maneno unapokuwa unayasikia hayo yote, unaposema kimataifa, yani mataifa unaeleza Amerika, Europa, Asia, unaenda Afrika na Ocean. Unapoeleza hivyo, yani ni ulimwengu wote, ni hakuna bara fulani ngo ili ni la kiajabu, ili sio la kiajabu. Yani ni sheria za kimataifa. Yani mataifa umeikaa fasi moja wakatunga sheria wote. Manake atakayekeuka hiyo sheria, manake atakayekeuka sheria ya kimataifa. Lakini ukweli wa mambo, unaposikia hizo sheria za kimataifa, ni sheria ambayo zinatoka Amerika, zinatoka Europe, zinakuja zinaenda Asia, zinakuja mpaka Afrika. Hiyo sheria sijui, sijasikia, huenda kwa elimu yangu chache, lakini sijasikia sheria ambayo iliyotoka Afrika ikaenda Europa ikaenda mpaka Amerika. Hiyo sheria sijaisikia. Kila sheria zote za kimataifa hutoka Amerika na zinatoka Europa. Hakuna sheria, kwa maana si kama ni sheria ya kimataifa, yuko sheria ambayo itakayetoka kimataifa itatoka Afrika na watu wa Europa na wa Amerika waifuatilie. Lakini ukweli wa mambo, kila jambo lolote sisi la Kiafrika tukilisema, wanasema lililopita na wakati, halifai, wenyewe wanatuletea sheria kutoka kwao. Kumbe sasa hizo sio sheria za kimataifa, ni sheria za kimagharibi na Wamarekani, kwa sababu sisi katika utamaduni watu wa Kiafrika na katika kuna mambo sisi wa Afrika tunayo mazuri sana ambayo ulimwengu unastahili wayafaidi kwao na waige kwao, lakini sisi hatuna haki ya kuambia, unasikia, mambo yetu ya utamaduni na asilia zetu zilio nzuri, hatuna haki ya kuziwaambia wazungu ili wazifuate. Sasa
Kwa hivyo tunaenda kumalizia. Nini ujumbe wako unaingaisha ni nini kinahitajika kwa kila wahusika wote?
yani ujumbe wangu umejengekwa hivi:
No.
hao ambayo waliofanya Mikataba wakaita ngo ni mikataba ya Umoja wa Mataifa, na ili hali na sisi kama Waafrika hakuna kitu ambacho sisi tulishakifanya kisha wakaendea eko wao. Sisi ikisha watavitaaje kama ni ya kimataifa? Kama ni mataifa, watupe uhuru, watupe wakati, watuachie na sisi tufanye mambo yetu, kisha hiyo mambo tuyapeleke Ulaya waendee huko, ndio itakuwa ndio ya kimataifa. Lakini kama hivyo ni mambo ya Kiulaya, ya Kieuropa, na watapokuwa natuletea mambo yao ambayo si yakubaliana na sera zetu na mienendo yetu na utamaduni wetu, wasitufosi tuyafanye. Unasikia watu kama wanasema kama kuna haki za kibinadamu, watu wanatufosi, tuna haki na sisi, wasitulazimishi na sisi tuna haki ya kukubali jambo lililokuwa lizuri na kukataa lililokuwa libaya
Wasitulazimishi kujenga bara yetu na maendeleo.
na maendeleo yetu, kwa sababu kuna mambo hata wenyewe wanajua wanaweza wakaja wakayaiga hapa kwenye bara la Afrika. Ujumbe wangu kuhusu wa Ethiopia kwanza. Wa Ethiopia nilikuwa nawapa ujumbe, vita sio ambayo inaleta amani. Vita inaharibu mambo mengi sana, inaharibu miundombinu, vita inaharibu maendeleo, vita inaua watu, inawafanya watu kuwa mayatima, inawafanya watu kuwa majane, inaleta njaa. Vita sio kitu kizuri sana. Mimi nilikuwa nawaomba wa Ethiopia wawe waikae kutofauti ambayo wasiokubaliana, wanaweza wakaikaa kwenye meza moja wakamaliza migogoro yao, lakini vita sio mpaka ndio suluhisho.
Watazamaji wetu, kwa kuungana nasi hadi tamati ya kipindi yetu ya leo iitwalo Amka Afrika, na tuko na ujumbe pia, tukiwa pamoja tutaijenga bara yetu ya Afrika, tujenge bara yetu pamoja. Na watakia kila laheri. Shukran ndugu yangu.